Online TV.
Mtazamaji wa KM Online TV, kama umepita mitandaoni umekutana na taarifa ya kifo cha rais wa Iran Ebrahim Raisi pamoja na wasaidizi wake kilichosababishwa na ajali ya helikopta iliyotokea tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024 kaskazini magharibi mwa Iran. Je, Ebrahim Raisi ni nani? Ebrahim Raisi alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1960. Alikuwa mwanasiasa wa Iran ambaye aliwahi kuwa rais wa nane wa Iran tangu mwaka 2021 hadi kifo chake mwaka 2024. Raisi alihudumu katika nyadhifa kadhaa kwenye mfumo wa mahakama wa Iran. Pia alikuwa naibu mwendesha mashtaka na mwendesha mashtaka wa Tehran katika miaka ya 1980 na miaka ya 1990. Baadaye alikuwa naibu jaji mkuu mwaka 2004 hadi mwaka 2014, mwanasheria mkuu mwaka 2014 hadi mwaka 2016, jaji mkuu mwaka 2019 hadi mwaka 2021. Pia alikuwa mlinzi na mwenyekiti wa Astan Quds Razavi Bonyad tangu mwaka 2016 hadi 2019. Alikuwa mjumbe wa bunge la wataalamu kutoka mkoa wa Khorasan Kusini, akichaguliwa kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2006. Ebrahim Raisi alikuwa mkwe wa kiongozi wa swala ya Ijumaa ya Mashhad na imamu mkuu wa madhabahu ya Imam Reza Ahmad al-Mulhuda. Raisi aligombea urais wa mwaka 2017 kama mgombea wa kikosi cha kihafidhina cha Popular Front of Islamic Revolution Forces na kupoteza kwa rais aliye madarakani mwenye msimamo wa wastani Hassan Rouhani kwa asilimia 57 hadi asilimia 38.3. Raisi alifanikiwa kuwania urais kwa mara ya pili mwaka 2021 kwa kupata asilimia 62.9 ya kura akimrithi Hassan. Ebrahim Raisi alikuwa rais mnamo mwaka 2021 huku kukiwa na idadi ndogo ya wapiga kura na kutohitimu kwa wagombea wa mageuzi na wastani. Pia alionekana kupata msimamo thabiti wa kuchaguliwa tena. Kama maafisa wengine wakuu wa Iran, matamshi yake makali zaidi yaliwekwa kwa Israel na Amerika ikifuatiwa na washirika wao wa Magharibi. Raisi alitoa hotuba nyingi tangu kuanza kwa vita dhidi ya Gaza mwezi Oktoba kwa kulaani mauaji ya halaiki yanayofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Aliahidi kulipiza kisasi dhidi ya Israel baada ya kulipuka kwa jengo la ubalozi mdogo wa Tehran nchini Syria na kuwaua wanachama saba wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, wakiwemo majenerali wawili. Pia alikaribisha jibu la Iran ambalo lilikuwa ni kurusha mamia ya ndege zisizo na rubani na makombora huko Israel, ambayo mengi yaligunduliwa na muungano wa washirika wa Israel, lakini kuiacha Irani ikidai mafanikio ya jumla. Raisi alikuwa mjumbe katika makubaliano ya nyuklia ya Irani ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani au mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, ambao umekuwa katika hali ya sintofahamu baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kujiondoa kwa upande mmoja mwaka 2018. Pia alikuwa bingwa wa sera ya kimkakati ya Resistance na Resilience ambayo Khamenei imepitisha mbele ya vikwazo vikali zaidi kuwahi kutokea ambavyo Iran imekabiliana navyo, vikwazo ambavyo viliwekwa baada ya makubaliano ya nyuklia kushindwa. Mbali na kuwa mshirika wa karibu wa IRGC, marehemu Raisi pia alikuwa msaidizi mkubwa wa mhimili wa upinzani wa vikundi vya kisiasa na silaha ambavyo Iran inaunga mkono katika eneo lote pamoja na Iraq, Syria, Lebanon na Yemen. Pia alikuwa msaidizi mkubwa wa rais wa Syria Bashar al-Assad ambaye Iran inamuunga mkono katika vita ya serikali yake dhidi ya upinzani wa Syria ambavyo vimesababisha vifo vya mamia kwa maelfu.
Rais EBRAHIM Raisi mwenye umri wa miaka 63 aliripotiwa kuwa mtu mgumu ndani ya mfumo wa kisiasa wa Iran. Pia alionekana kama mfuasi wa kiongozi mkuu wa Iran mwenye umri wa miaka 85 Ayatollah Ali Khamenei, ambaye hatimaye anaendesha Jamhuri ya Kiislamu. Hivyo Raisi pia aliripotiwa kuwa mrisi wa nafasi ya Khamenei ndani ya Iran. Na mnamo tarehe 19 Mei 2024, taarifa ya shirika la habari la Iran Mehr News iliripoti kuwa Raisi alifariki kwa ajali ya helikopta akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian na maafisa wengine kadhaa baada ya helikopta yake kuanguka karibu na mji wa Julfa kwenye mpaka wa Azerbaijan. EBRAHIM Raisi ni rais wa pili wa Iran kufariki akiwa madarakani kufuatia Mohammed Al-Rajai aliyefariki katika shambulio la bomu la mwaka 1981. Kwa sasa makamu wa rais wa Iran Mohammad Mokhber atachukua nafasi ya urais wa Iran kwa idhini ya Khamenei kwa mujibu wa ibara ya 131 ya katiba ya Jamhuri ya Kiislamu. Sheria hizo pia zinaamuru uchaguzi mpya wa urais kuitishwa ndani ya siku 50.